Hii, wale ambao umechukua bahasha, sacrifice, seed, thanksgiving na haya mambo mengine, tutaomba pamoja nasi pia. Tuzungumze kuhusu kutawala, dominion, dominion, kutawala. Genesis chapter 1 verses 26 na 27, lakini tutasoma 26 kwanza. Dominion. Mwezi huu wote tumekuwa tukizungumzia kuhusu maisha ya Mkristo. Tukasema maisha ya Ukristo sio maisha ya kawaida, sio maisha ya kawaida. Usidanganywe ama ushawishike kwamba maisha yako ni ya kawaida. Maisha yako sio ya kawaida. Unapoingia maisha kuwa Mkristo, unaitwa kwa Kiingereza supernatural. That's why maandiko yanasema kwamba if any man be in Christ Jesus, the old is gone, the new has come. Hiyo new ndio tunasema si ya kawaida. Unajua shetani mara nyingi anapenda kuwashawishi watu wafikirie kwamba wao ni wa kawaida, ndio wagongwe na shida za kawaida, ndio wasumbuliwe na mambo ya kawaida. Lakini ukitaka kushinda mambo ya kawaida lazima kuwe extraordinary. Praise the Lord.
Amen.
Lazima kuwe juu. Hiyo ndio sababu wakati Mungu alikuwa anaumba ulimwengu akasema kwamba nataka kuumba wengine kama mimi na wakuwe na utawala. Mungu anapenda kutawala. Mungu anapenda kutawala. Mahali ambapo anapewa sifa vile tumefundishwa, hapo mahali yanashuka na anaanza kufanya nini? Kutawala. Mungu anapenda kutawala. Yeye ni roho ambaye inatawala. Mungu amejiumba mwenyewe kwa njia ya kufanya nini? Kutawala. Na ni vizuri kama kanisa ujue pia wewe umeumbwa kutawala. Nataka kusoma KJV iko chini. Okay. Nataka tusome kwa Kiingereza ile ya chini kwanza. Alafu tutasoma ya juu tena ya katikati. Nasema baba alitupeleka kwa shule, kwa hivyo tunaweza soma Kiingereza 1 2 3 ya chini.
And God said, "Let us make man
in our image,
after our likeness, and let them have dominion over
the fish of the sea,
over the fowl of the air, and over the cattle, and over the earth, and over every creeping thing that creeps upon the earth."
Kiswahili.
Mungu akasema, "Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi."
Wakatawala. Praise the Lord. Kwa hivyo unaweza kuona kutawala ni nature ama ni madhumuni yake Mwenyezi Mungu kutawala. Mungu anapenda wanadamu wafanye nini? Watawale. Hapendi mtawaliwe, anapenda mfanye nini? Mtawale. Kwa hivyo kama Mkristo lazima uangalie kila kitu ambacho unakutana nacho, usikipatie fursa ya kufanya nini? Kutawala. Hata hali yoyote ambayo inazuka ndani ya maisha yako usikubalie ifanye nini? Kutawala. Yaani kuna kiti hapa ndani hii moja tu hapa. Naweza kusaidia huyo ambaye mwingine. Mungu hapendi utawaliwe na hali yoyote. Praise the Lord. Kwa mfano, pesa. Pesa haistahili kufanya nini? Kutawala mtu. Pesa ilipeanwa kwa ajili ya wewe kuitawala, lakini pesa inapoanza kukutawala ni makosa. Pesa itakufanya kuwa mtumwa wake, na pesa haijui kutawala mtu, kwa sababu iliumbwa kusaidia mtu. Praise the Lord.
Amen.
Pesa iliumbwa ikuwe chini ya mwanadamu, lakini Ikiwa wewe utakubali pesa ikutawale, basi kitakachofanyika ni kwamba mtu mwingine atakuja na akiwa na pesa nyingi aanze kukutawala wewe, ambayo ni makosa. Usikubali pesa ikutawale. Usikubali pesa ikutawale. Hata hasira, ukiwa na hasira, usikubali hasira ifanye nini? Ukiwa wewe ni kijana unataka kuoa na unaingia katika hali ya kupendana ama mapenzi, usikubali mapenzi yafanye nini? Yakikutawala. Vijana, mmesikia? Afadhali ujue mapema, ndio wakati huo ukifika usitawaliwe na mapenzi.
Mapenzi.
Mtu ambaye kijana ambaye ametawaliwa na mapenzi, hata akija hapa ana labda Mungu amempatia mchumba hapa, anasahau ako mbele ya kanisa, anasahau ako mbele ya kanisa. Sasa yeye akifanya kitu, akibeba hii speaker, anaangalia kama ameniona. Wacha kutawaliwa, wewe utawale. Nimewaambia vijana kitu.
Yes.
Kama mnataka tutabiri hiyo hiyo, wewe mwenyewe unaangalia usikubali kutawaliwa na hiyo hali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kingine pia kinapenda kutawala wanadamu, chakula. Usikubali chakula ifanye nini? Kutawala. Unajua chakula ikikutawala, you can do anything because of food. Hata kuua mtu unaweza ua ili tu upate nini? Chakula. Kwa sababu chakula inakutawala. Bali ni makosa sana. Unaona mtu kama Esau kwa Bible alikubali kupoteza haki yake kwa sababu ya chakula kimoja, ndengu tu. Nasema ni ndengu. Akapoteza his birthright kwa sababu ya chakula. Na hata wewe usikubali kutawaliwa na nini? Chakula. Mpaka unakula kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa sababu wanasema lazima ujipange wakati mmoja uweze kufunga. Ndio waambie food. Oh, unaona nimekuacha. Breakfast imepita. Hata kama nimekula lunch na supper, lakini breakfast nilikuweza, nilikuacha. Kwa hivyo hujanitawala. Praise the Lord. Nijifunze kutawala. Usikubali kutawala. Hata miujiza hii haistahili kufanya nini? Kwa sababu Yesu alisema ishara na miujiza itawafuata wale ambao wana amini. Kumfuata inamaanisha isikutawale. Yaani usiende kwa Mungu kwa sababu ya miujiza tu peke yake. Kwa sababu umesikia tukifunza kwamba praise the Lord kwa hali yoyote. Lakini kama wewe unangojea Mungu atende ndio uanze kupraise yeye, inamaanisha kwamba miujiza inafanya nini? Lakini ukishika mamlaka ya kutawala, miujiza inakufuata. Praise the Lord. Kuna maeneo matatu ambayo yametajwa katika hapo maandiko. Nataka kama unaandika territories. Kuna maeneo matatu pale ambayo Mungu anataka utawale kama mwanadamu. Utawale. Kama wewe ni kijana, wewe ni mama, wewe ni mwanaume, utawale. Anasema kwamba they have dominion over the fish of the sea. Sasa territory ya kwanza, eneo la kwanza ambalo unastahili kutawala ni lile eneo la bahari. Sema bahari. Lazima ufanye nini? Utawale. Yaani inamaanisha bahari na vyote vilivyoko ndani ya bahari. Na vile ambavyo vinapata mazingira mazuri ya kuishi ndani ya bahari, lazima uyatawale. Unaona, Yesu Kristo alifanya huduma mzuri sana. Lakini hiyo huduma, kitabu cha Luke chapter 8 inasema ilikuwa ya kusaidiwa. Alisaidiwa na kina nani? Wamama. Maandiko inasema hivyo. Wamama walimsaidia Yesu Kristo. Walitoa kwa mali yao, wakasupport Yesu, akaweza kuenda mbali, akaweza kulisha kienda mbali. Hatukuona Yesu alikuwa anafanya kazi. Yaani alifanya tu kazi kwa workshop ya baba yake kidogo na akaingia huduma full time. Na hakuna kazi nyingine alikuwa anafanya pale ambayo iko na income. Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati shetani aliona hivyo na akaendea kupitia kwa watu wa ushuru. Sema ushuru. Wakamwambia Yesu Kristo, tupatie ushuru. Tax. KRA wakafikia Yesu akasema toa tax. Yesu akaangalia akasema, sasa mimi sifanyi kazi, nitatoa wapi tax? Akafanya namna gani?
Akasema Peter kuja. Peter kuja. Akamwambia Peter, enda wapi? Enda baharini. Ukamate samaki. Uangalie kwa mdomo yake utapata tax ya kutosha. Na kaenda na kweli akashika samaki moja, kufungua mdomo akapata pesa iko hapo na akapeana. Yesu akakuwa sote. Hey! Bwana asifiwe. Wacha niwaambie, mali yote ya dunia na pesa iko ndani ya bahari. Ndio sababu unaonaga tu devil worship tunakimbilia kwenda wapi? Ndio unaona hizi vitu zinaitwa majini, zinapatikana wapi? Si inaitwa majini kwa sababu inakaa ndani ya maji. Sasa mtu akitaka kwa ati biashara yake ifaulu, anaenda kwa majini. Sasa wewe haustahili kwenda kule baharini kutafuta pesa. Kitu unastahili kufanya ni kuchukua mamlaka juu ya bahari, na itaachilia pesa yako na mali yako yote, itaachilia. Na kwa sababu umejua hiyo siku ya leo, kuanzia leo mali yako yote inaachiliwa, inaachiliwa. Pesa iko hapa. Sasa tukipata uwezo na mamlaka, tukianza kutawala bahari, haiwezi ikashika pesa zetu. Bwana asifiwe. Eneo lingine pale anasema fowl of the air. So ni air. Hiyo ni territory ingine, air. Anga. Mtumishi wa Mungu Ng'ang'a huwa anaita anga. Anasema anga yako kama imefunga huwezi kufaulu. Anga. Anga ni kitu ya muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu anasema ametuumba kutawala nini? Anga. Kama anga ya mahali imefunga watu, unapata wale watu hawawezi kufaulu. Kuna anga ambayo imefunga watu wanakuwa tu maskini. Maskini. Praise the Lord. Ndio sababu Mungu alitutuma hapa tufungue hii anga. Alitutuma hapa. Na wakati tuliingia hapa, ati tumekaa karibu miezi 6, watu wakaanza kusema kanisa la matajiri. Ni mimi, ni mimi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Bwana ufurahii wewe ni tajiri. Kama nimesema wewe ni maskini. Unajua kwa nini walikuwa wanasema hivyo? Sio wao wenyewe, ni anga ilikuwa inalalamika. Kuna watu wamekuja kutupiga hapa. Haleluya. Anga ikifunguliwa watu wanakuwa millionaires. Biashara zao zinafaulu. Biashara yako ndio watu wanakujia kununua. Sababu anga yako imefunguliwa. Anga ina influence, yani inakuja kuathiri, inatawala na watu. Ndio sababu unapata anga pia unapatianga watu tabia. Anga si inapatianga watu tabia. Watu wa bahari unapata wanakuwa na tabia fulani. Kuja hapa Shiara unapata tabia fulani. Songa pale Mumias unapata tabia. Songa pale Butere tabia. Anga inawapatia. Praise the Lord. No. Wamama niliwauliza siku hii, kwa nini mnakuanga na hiyo jina nyingine na mnaweka mnaongeza? Unajua ile jina nyingine ya wamama hivi? Anasema inono. Inono. Inono ndio nini? Niliuliza jina kila. Niliuliza wenye wanatoka hapa ni kila jina. Nashibe. Nilisema hao Nashibe wako na tabia fulani, wanajulikana ni yao iko tu hivyo. Anga yao anga ya Nashibe. Tupeane mfano. Jina gani? Mimi sijui hiyo majina. Hata huyo ndio nini? Ile jina ingine ile ya anga imetawala. Makulu saba. Sikia, ati huyo wale ambao wameelewa hiyo. Ati wanaitwa makulu saba. Wako na miguu ngapi? Hiyo miguu ni ya kazi gani? Eh, Alfred amesema. Kutembea kwa madoa. Makulu saba. Miguu. Lakini mtu akiingia kwa Yesu Kristo, makulu saba inakatika, inabaki miguu ngapi? Mbili. Unakimbia baada ya mambo huko. Bwana asifiwe. Miguu saba. Nashukuru Mungu kwa sababu imeisha.
Sehemu nyingine ni land. Land. Ile imesema over cattle and over all the earth. Hiyo sasa ni land. Nchi kavu. Hapo ndio mahali ambapo unakaa. Hapo ndio unakaa, unaishi. Hapo ndio unakula. Kwa hivyo unatakana utawale land yako ama nchi yako ama mahali ambapo unakaa, unastahili kufanya nini? Kutawala. Watu wengi watakitaka wachawi wakitaka kuwafunga watu huwa wanatumia ardhi. Huwa wanatumia nini? Ardhi. Wanaenda wanazungumza na ardhi, naambia ardhi, watu mwaka huu wasivune vizuri, ndio wakimbie kwetu kama wateja, wakiuliza nini mbaya, alafu tunawakula pesa. Wanaongeaga na nini? Ardhi. Ongea ardhi. Kitabu cha Yeremia watu nasema kwamba ardhi, ardhi, andika hivi kuhusu huyu mtu kwamba atakuwa na shida kama hivi na hivi. Naona ardhi ina maandiko. Ardhi iko na nini? Maandiko. Kuna mambo yameandikwa kwenye ardhi. Ni sababu ukiingia mahali unakemea hiyo mambo yote ambayo yameandikwa kwa hiyo ardhi. Ukinunua shamba, ingia pale, tangaza hii ardhi itaitikia kutoka kwa haitanitawala. Praise the Lord.
Amen.
Usipofanya hivyo inaweza kutawala. Are you ready kutawala?
Yes.
Jana tulikuwa tunaongea na fiancés wawili. Unajua fiancé? Watu wanataka kuoana. Wanataka kuoana mwezi wa mbali, mwezi wa 12. Sasa wamekuja tuongee nao kuwashauri. Wakati tulikuwa tunashauri, nikamwambia kwamba hapa ninyi kuna struggle mingi sana. Hata mambo ya mashamba iko na kesi nyingi. Wakasema yes, watoto wetu wana mambo kama ardhi. Mambo ya nini? Ardhi. Siku nyingine tumeenda huku, nilikuwa nawaambia ile saa nyingine. Tumeenda huku tukapata shamba kubwa na haijapandwa na watu wamepanda mahindi. Tukauliza shida ni nini? Wakasema hiyo ardhi iko na kesi. Mpaka yaani watu wakae tu njaa lakini hawezi kupanda kwa hiyo ardhi. Sasa kuna ardhi ziko na maandiko, lakini Mungu ametuambia tufanye nini? Tutawale. Praise the Lord. Sasa tutawale kwa njia gani? Haya mambo nitakufunza baadaye. Nimeguzia tu. Nitakuja kushughulika na hiyo number 1 territory, number 2, number 3 kwa urefu kama semina tu. Lakini kwa sababu ya siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu mstari wa 27 sasa, jinsi ya kutawala, jinsi ya kuwa na hiyo dominion. 27. Verse 27 inasema namna gani? So God created people in his own image. God patterned them after himself, male and female he created them. Na maandiko yanasema, so God created man in his own image. In the image of God created he, male and female created he them. Praise the Lord. Unaona chenye Mungu alifanya? Ili uweze kutawala, aliamua kuumba katika mfano wake. Kwa sababu alijua usipokuwa kwa mfano wake hauwezi ukafanya nini? Ukatawala. Yeye peke yake ndiye anatawala. Lakini akasema tutaumba mwanadamu ambaye ataweza kutawala hayo maeneo matatu. Taumba mwanadamu. Sasa jinsi njia ambayo alifanya ili tuweze kutawala ni kutuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo wewe umeumbwa kwa mfano wa nani? Mwenyezi Mungu. Na hakuna haja Mungu akuja kuumba kwa mfano wake. Kusudi kubwa la kuumba kwa mfano wake ni kupata kutawala. Sababu aliona mfano mwingine ile iwezi ikatawala mpaka ukuwe kwa mfano wake. Kwa mfano wake. Mpaka ukuwe kwa mfano. So he created male and female in his own image. Genesis chapter 2 verse 7. Kuna jambo nataka tuone hapo kwanza, alafu niwaonyeshe mfano. Genesis chapter 2 verse 7. Chapter 2 verse 7. Chapter 2 verse 7 inasema, and the Lord God, here chini, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Pale juu inasema, the Lord God formed a man's body from the dust of the ground and breathed into the breath of life, and the man became a living person. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana asifiwe. Sasa nataka niwaulize kanisa. Mstari wa 27 Mungu alisema let us create man in our own image. Mungu alisema tuumbe mwanadamu kwa mfano, na Biblia inasema he created. Verse 27 inasema aliumba mwanadamu, male and female, alimuumba kwa mfano wake. Chapter 2 inasema akamfanya mtu kwa mavumbi. Nataka uone kitu pale. Verse 27, chapter 1 27, verse 27 imesema he created man, male and female. Chapter 2 inasema akaumba mtu kwa mavumbi. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize, ile kuumba ambayo aliumba mstari wa 27 ilikuwa gani? Na hii yenye ameumba mstari wa chapter 2 verse 7 ni gani? Tofauti kati ya kuumba ambako aliumba katika mstari wa 27 na hii ambayo ameumba katika mstari wa 7, 2 mstari wa 7 ni gani? Hebu rudi pale 127. 127. Nataka waniambie leo. 127. Wasema he created. He created. Alifanya nini? Aliumba. In his own image. Aliumba. Haya, turudi chapter 2 verse 7. Chapter 2 verse 7. Inasema and formed a man from the dust of the ground. Tofauti kati ya ile yenye aliumba pale verse 27 na hii yenye ameumba verse 7 ni nini? Bwana asifiwe. Tofauti ni hii. Katika mstari wa 27 alimuumba kwa mfano wake, na hii ya mstari wa 7 akaumba kwa mavumbi ya. Sasa gani ilitangulia nyingine? Kwa mfano wake. Alafu baadaye yenye ilifuata ni ya kwa mavumbi. Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa mara ngapi? Mbili. Uumbaji wa kwanza ulikuwa kwa mfano wake. Uumbaji wa pili ikawa kwa mavumbi. Na nataka nikwambie ile ya kwanza ilikuwa ya kiroho na hii ya pili ilikuwa ya mwili. Praise the Lord. Sasa nianze demonstration. Kuja hapa wanaume wawili. Niwaonyeshe. Niwaonyeshe sasa. Good. Mnatosha hapo tena. Sawa, wewe simama mbele. Na huyu asimame mbele. Bwana asifiwe. Sasa kile ambacho Mungu alifanya akianza, aliumba kwa mfano. Sasa akaumba mwanadamu, even male and female. Nakumbuka wakati tunasoma huko mbele, maandiko yanasema kwamba alitoa mwanamke kwa baba, ile hali katika mstari mwingine anasema aliumba mwanadamu. Kwa hivyo mama sio less,
Aliumbwa.
Si ndio? Haya, tuanze. Akaumba kwa mfano
wake.
Akishamaliza kuumba kwa mfano wake, akakuja akafunika huyu na hii mwili. Sasa umeipata? Akafunika huyu na huu mwili ambaye alitoa wapi? Kwa hivyo mwanadamu ni huyu na hii ndio mwili, udongo ndio hii. Nilisikia watu wakiimba kwa matanga, sijui mwili, sijui ni matope, sijui ni wadudu. Aliumba huyu kwanza, alafu akamfunika Na udongo.
na udongo.
Bwana asifiwe. Sasa huu ndio mwili ambao tunao, lakini huyu amesimama nyuma, hatumuoni, lakini wanadamu wenyewe ni huu.
Huyo.
Hii itakuja kuisha, lakini hii haiwezi.
Kuisha.
Sasa huyu anakula pia, huyu anakula. Wakati unatoka hapa ukienda nyumbani lunch time, ukikula utakuwa unalisha huyu. Praise the Lord. Na wakati ambapo uko hapa saa hizi unalisha nani?
Sasa katikati ya hao wawili tulishe nani na tuache nani? Eh? Tulishe wote wawili. Ama tulishe nani sana? Hadi wawili. Sasa ndio sababu tunasema mwanadamu anapatikana katika nafasi tatu. Kuna body, hapa katikati kuna soul na hivi kuna spirit. Soul, yani nafsi. Nafsi ni kama memory card. Unaelewa nyinyi vijana ya Gen Z? Memory card, yani nafsi ni ile ambayo inashika maneno, inakumbuka, iko na hisia, inaweza ongea, inaweza kasirika. Hiyo ni nafsi iko hapa katikati. Nafsi. Nafsi. Hiyo nafsi ndio mtu akikufa ndio kama inatenda dhambi, kama hakuokoka, hiyo inaenda motoni straight away. Lakini hii inabaki hapa dunia, inarudi kwa mchanga ili tuweze kupanda mahindi tena kwa hiyo mbolea. Sasa unashangaa penye ulipanda shamba, unajua nani alizikwa hapo? Unajua mtu akuzikwa hapo. Walizikwa wengi sana. Ndio sana wamefanya hiyo udongo imekuwa mzuri. Mavumbi yalirudi kwa mavumbi. Kwa hivyo huyu ndio image. Sasa nani anastahili kutawala maeneo matatu? Ni huyu ama ni huyu? Ni huyu. Huyu ndiye aliumbwa kwanza. Huyu ndiye anastahili kutawala. Praise the Lord. Huyu ndiye anastahili kutawala. Kwa hivyo wewe kama Mkristo, wakati unaokoka, huyu anainuliwa. Huyu anafanya nini? Anainuliwa. Kitabu cha Ezekiel kinasema you are given complete a new spirit. Kwa sababu wakati huo unazaliwa, tulijifunza Jumapili iliyopita kwamba haustahili kufanya chochote ndio ukuwe na dhambi. Kila mtu huzaliwa na dhambi. Pende usipende, hustahili kufanya chochote. Hustahili kuwa mtu ndio ukuwe na dhambi. Mtu David alisema kwa Psalm 51, "I was conceived in sin." Eh? Na tulielewa maana ya kuwa conceived dhambi. Lakini sasa mtu lazima, kwa hivyo kila mtu lazima aokoke. Kama uko hapa hujaokoka, baada ya ibada, hata kama nitasahau kuitisha, wewe kuja uniambie, "Pastor, mimi nataka kuokoka." Praise the Lord. Kwa sababu usipookoka huko pamoja na sisi, siku utafika utaenda motoni. Nafsi yako itaenda, na nafsi ndio inasikianga uchungu, itapelekwa kwa moto na italia kabisa. Kwanza mtu akikufa, nafsi huwa inajua. Mpaka hata saa zingine wanajiuliza, aya, kumbe nimeenda, kumbe nimetoka, nimeenda hivi. Mtu akikufa anajua, nafsi inajua, natoka ikienda. Lakini sasa huyu ndiye aliumbwa kutawala. Praise the Lord.
Amen.
So everything is created in pairs. Kila kitu huwa inaumbwa kwa pairs. Kuna ile ya kwanza na ile ya pili. Kuna ile ambayo haionekani na kuna ile ambayo inaonekana. Kila kitu, kila kitu, hata kazi ambayo unafanya iliumbwa, lakini iliumbwa roho kwanza, alafu yenyewe ikakuja ikaonekana. Ndio sasa watu huwa wanaita nyota. Praise the Lord. Watu wanaita, usipokuwa na roho ya hiyo kazi haiwezi ikadhihirika na ikaonekana. Unastahili kuwa na roho ya hiyo kazi. Niliwaambia mfano, sijui niambia vijana huyu nini. Niambia mimi nilikuwa natafuta kazi. Natafuta kazi. Nilikuwa nataka kubadilisha kazi. Ile nilikuwa nimeajiriwa. Sasa natafuta nyingine. Niling'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Mtoto wangu msichana siku moja, akiwa mdogo, alikuwa primary, aliniuliza swali. Swali ambalo lilinishangaza hata usiku nililala late nikifikiria. Kumbe alikuwa amewatch TV mhubiri akihubiri. Na akaniuliza, "Baba," nilimwambia, "Hebu shikaneni na mama mniombe. Ibada mimi nimechoka mahali penye nafanya kazi. Nataka nihame. Shikaneni na." Na mtoto akakuja baadaye akaniambia, "Na baba, baba, unataka kazi, uko na roho ya hiyo kazi." Kumbe alikuwa amesikia mhubiri akihubiri. "Uko na roho ya hiyo kazi." Nikaenda nikasema lazima nitafute roho ya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa unaona kazi ambayo unafanya, ukipokea roho ya pesa, unatawala nini? Pesa. Ukipokea roho ya ndoa, unatawala nini? Ndoa. Kila kitu. Ukipokea Roho ya afya, unatawala nini? Ukipokea roho ya biashara, unatawala nini? Biashara. Hii ndio biashara, lakini hii ndio roho ya biashara. Everything inakuwa created in pairs. Kuna spirit hiyo haionekani, lakini spirit iko na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vibaya sana wewe kama Mkristo kuchukua muda wako mwingi sana kwa huyu na kusahau huyu. Yesu wa Kristo huwa anafanya hivyo, anachukua muda mwingi ako kwa huyu, anahakikisha akiamka asubuhi ameogesha huyu. Ni vizuri kuoga, anapaka huyu mafuta, ni vizuri kumpaka, anatengeneza hii nywele yake, ni vizuri kuitengeneza, naweka latest, eh? Nang'arisha hii, ni vizuri kuing'arisha, napaka kwa hapo hivi, ni vizuri kuipaka. Unachukua muda, anahakikisha hii imeng'ara na anasahau. Anasahau. Ili hali ndani anastahili kutawala. John 6 verse 63. Tufunulia John chapter 6 verse 63. Anachukua muda ng'arisha huyu sana. Sasa shetani akikuja kukushika huwa anashika huyu, ashiki huyu kwanza, anashika huyu kwa sababu mimi anaonekana. Bwana asifiwe. John 6:63. Sikia vile maandiko inasema hapo chini. It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth
Nothing.
Hata naweza achia tu. Roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Anakwambia kwamba Yesu anakwambia roho ndiyo inaleta faida, mwili hauwezi ukaleta nini?
Faida.
Roho ndiyo analeta uzima, mwili kuwa na mwili kubwa ama kuwa na mwili ndogo haiwezi kukusaidia chochote. Mwingine anasema mwili kubwa inasaidia. Mwili kubwa inakusaidia nini? Unaweza kuwa mrefu na kapepo kamekushika. Unaweza kuwa mfupi na kapepo kamefanya nini? Sasa anasema mwili haufaidi nini? Chochote. Mwili haiwezi kusaidia. Usitegemee mwili. Usitegemee nini?
Mwili.
Roho ndio inaleta nini? Uzima. Roho ndio inaleta faida. It's the one that profited. Hiyo ndio ina quicken. Yaani hiyo ndio inaleta uzima. Hiyo ndio inaleta faida. Praise the Lord. Hii haiwezi. Hii haiwezi. Kwa hivyo katika mambo ya kutawala lazima upatie huyu kipaumbele. Mtu akiokoka, Biblia inasema roho yake inaunganika na roho yake Mwenyezi Mungu na wanakuwa roho. Sasa Mungu akikuja, tuseme mimi ni Mungu lakini mimi si Mungu. Anakuja. Sasa tukiingia kwa huyu binadamu, nakuja nakaa hivi. Naona vile tumekuwa strong sasa. Tumekuwa timu kubwa. Praise the Lord. Lakini shetani akikuja, nimesema yeye anakujanga. Anakuja kwa Mungu. Sasa huyu amesimama anasema niko sawa, lakini shetani anakuja anachuna hivi. Nasikia uchungu. Anasikia uchungu. Yeye anasema, ai, nasikia uchungu. Chungu inanimaliza. Alafu baadaye anasema hii uchungu itaniua. Shetani anasikia vizuri. Tulikuwa tunapita mahali pengine na mama, tukaona mkutano imeandikwa women's meeting ya kufanya nini? Ya kudeal na shetani. Unakumbuka ile ilikuwa pale Mjiro Gardens. Wewe ndio ulinisomea. Mimi nilikuwa na drive. Kwanza yeye ndiye alinisomea akasema, ona hiyo mkutano agenda yake ni kudiscuss shetani. Tena akaniambia sio shetani anajisikia sana. Ati wanamjadili sana. Kazi ya shetani ni kuza. Anaweka hiyo pain hivi, unaanza kulia. Anakwambia, anaambia huyu kwamba mmelaaniwa, hamwezi kufaulu. Huyu kwa sababu anajua hawezani na huyu. Shetani anapiganaga kwa mwili. Akishika huyu atafanya huyu atumie ulimi wake kukiri mambo ambayo hayafai. Nataka atumie ulimi wake.
Kwa sababu mambo ambayo unakiri ndiyo yanayokufuata. Sasa akishika hii afinye, yeye anasema ai, nakufa. Sema ni sawa. Akifanya hii kwenda kutembea nje, alafu siku hiyo customer hajakuja, anasema biashara yangu imeanguka. Huyu akienda nje apate watu wamemkataa, anasema mimi hii dunia ni kama nilikutana na bahati mbaya, sitafaulu maisha. Sema ndio, amesema mwenyewe. Ndio sababu Biblia inamuita mshtaki. Shetani mshtaki watu. Yaani anakushtaki namna gani? Anasema si unasikia hata yeye mwenyewe alisema wamelaaniwa. Si unasikia hata yeye mwenyewe alisema ni maskini. Si unasikia hata yeye mwenyewe alisema hawezi kufaulu. Lakini inafikiaje hiyo point ndio waanze kusema mimi siwezi kufaulu? Wakati amefinya huyu, wakati amechokoza huyu, na huyu hana nguvu. Kwa sababu wewe matumaini yako yote ni kutengeneza huu. Bwana asifiwe. Sasa nimeambia Jeremiah 15 verse 16. Jeremiah 15 verse 16. Kuonyesha hata nilisikia huyu akisema ile andiko asubuhi. Nimwambia kijana anaweza kutembea. Eh? Jeremiah 15 verse 16. Inasema thy words chini. Thy words were found and I did eat them. Maneno yako yalionekana nami nikayala. Alikula nini? Nani alikula maneno? Huyu ama huyu? Huyu wa nyuma. Kwa hivyo chakula cha roho ni nini? Neno. Bwana asifiwe. Sasa ukichukua muda katika neno, huyu anaanza kukua, anakuwa mkubwa, anakuwa kama jitu, anakuwa na ujasiri, anakuwa na nguvu, anakuwa na mamlaka, kwa sababu hii haifaidi chochote. Sasa huyu anaanza kutawala huyu. Na Petro alisema kwa maandiko kwamba huyu huwa anapigana na huyu, lakini ni mwili mmoja. Lakini huyu anapigana na huyu, akisema nimebarikiwa, huyu anamwambia haujabarikiwa. Bwana asifiwe. Ndio sababu tulisema kama kanisa kuna truth na kuna facts. The fact ndio hii, hauna pesa saizi kwa akaunti yako. The truth ndio hii, you are a millionaire. Bwana asifiwe. Umepata hiyo? The fact ndio hii, unasikia uchungu kwa tumbo ama kwa kifua. The truth ndio hii, by his stripes, kwa mapigo yake. Difference. Sasa haijalishi M-Pesa yako sio lazima ikuwe na kitu. Mimi ni tajiri hata kama M-Pesa inasoma zero. Because that is the truth. The truth you know shall set you free. Praise the Lord. Sasa unaona huyu anakula neno, anastahili kukula neno zaidi because it's not profitable now. Sasa shetani anakuja at a time anaangalia mahali penye haujui kweli, anaanza kufinya huyu kabisa, lakini huyu akiwa na nguvu. Ndio sababu Paulo alisema vita vyetu sio vya damu na hii ndio damu na Paulo alisema vita vyetu sio vya damu na unatumia roho kushinda mwili na mambo ya shetani. Bwana asifiwe. Hey, naweza kaa chini, asante. So unaona it is nimeandika hapa it is irresponsible. Ni vibaya sana wewe kuamua kujaza mwili na kusahau roho yako. Ndio sababu hata ustahili kukosa kabisa. Are you ready? Yes. Ustahili kukosa kwenda kwa sababu roho anataka kukula. Unabaki nyumbani unatengeneza miogo na nduma, unakula, unashiba, lakini roho amebaki njaa. Haujui unaandaa mazingira makubwa ya wewe kukanyagiwa chini na shetani. Kila siku lazima utafute kula neno. Sema kula neno. Maandiko inasema kwamba maneno yako niliyala. Sema pale, ukayala, maneno yako yalionekana. Kwa hivyo unastahili kula neno. Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake, mumeenda kushughulika kwenda kutafuta lunch, lakini mimi chakula changu ni tofauti, sio hiyo.
Praise the Lord. Na kwa hivyo ukitaka kunyamazisha hiyo mwili, Colossians 3 verses 5. Kitabu cha Wakolosai. Kolosai 3 mstari wa 5. Hiyo ni kutaka kunyamazisha mwili. Na ingine hatutasoma, lakini Romans 8 verses 13. Colossians 3 verse 5 inasema hivi, mortify therefore your members. Kwa Kiswahili inasemaje? Tusome pamoja, 1 2 3. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo vya kidunia: usharati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo. Ai. Sasa sanamu sio lazima ukuwe unainamia bendera ama ni wale waombaji wa vitambaa za red ni hata ukiwa na mawazo mabaya, kusema kwamba nitakufa. Nilikwambia ustahili kusema kwamba utakufa mpaka siku ile utafunika tu macho mwenyewe upate umepotea, lakini usikubali hata ukiwa umelala kitanda. Wanakuja wanakuona kusema, wanakuambia pole sana, nini unaongea, na mimi sikufi, hata sitakubali hiyo. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kushinda mwili, Biblia inasema fisha, ua viungo vyako vilivyo hapa dunia, ua hizo vikufe kabisa. Kama wewe ni mwanaume, kitu ya kwanza inastahili kuua ni nini? Macho. Ua nini? Macho. Wanaume mmeua macho? Mmesema wengine. Unaona mwanaume dada akisimama hapa, dada yeye anafikiria anaimba. Kuna mwanaume ametoa yeye nguo yote ndani ya mawazo yake. Ametoa. Sasa huyu dada anashangaa. Eh, wako hivyo. Sasa nyinyi wadada pia msiangushe wanaume. No. Yesu alisema namna gani? Ustahili kulala na huyo mwanamke. Hata ukifikiria tu imeisha. Sasa maandiko inasema ukitaka kufaulu, ua hiyo tamaa ya ua kabisa. Utaiua namna gani? Ukuwe na neno, ufunge, umwamini Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ua hiyo viungo visije. Sasa shetani akifinya mwili wako, ua hiyo kiungo ambayo inataka kusema kwamba nimemalizika. Confess kinyume, sema haitawezekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko imetuambia vivisheni hivyo viungo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi karibu nitaonyesha tu point moja ya kutawala. Niwaambia roho ndio imebarikiwa sana. Tusome kitabu cha Ephesians 1 verses 3. Ephesians chapter 1 verses 3. Na tutasoma 2 Peter 1 verses 3. Zote ni chapter 1 verses 3. Ephesians 1 verses 3. Inasema, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Maandiko imesema kwamba sisi tumebarikiwa na baraka zote. Zote. Baraka ngapi? Zote. Zote. Sisi tumebarikiwa. Second Peter 1:3. Ndio niunganisha na hiyo. Second Peter 1:3. Second Peter 1:3. Maandiko inasema hivi, according as his divine power has given unto us all things that pertain unto life. Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Umepewa vitu. Nani alipewa? Ulikuwa ule wa mbele ama wa nyuma? Wa nyuma. Sasa kitu ambacho Mungu alifanya ili upate utawala, alipatia roho ambayo iko ndani mwako kila kitu. Sasa hii roho ambayo ulikuwa unaona imesimama hapa nyuma iko na kila kitu. Kama ni roho ya Livingstone iko na kila kitu, iko na pesa ya kumtosha, Pesa ya kutosha. Hiyo roho ya Liso iko na pesa ya kutosha, iko na afya ya kumtosha, iko na ndoa yake, iko na kila utajiri wote ambao anataka, roho yake iko na. Bwana asifiwe. Unanipata? Praise the Lord. Roho ya mwanadamu ambaye ameokoka imepewa kila kitu. Ukiokoka roho yako imepewa kila kitu, hakuna kitu unakosa. Kwa sababu Paulo anasema kwa maandiko, vitu vyote ni vyetu. Sasa swali kubwa ni hili, kama kila kitu ni chako utakosa kutawala? Hiyo ndio inaitwa utawala. Kwa hivyo roho yako imepewa kila kitu, roho yako imepewa uzima wote, kazi nzuri ambayo unataka, roho yako ishafanya nini? Amani ambayo unahitaji, roho yako ime mamlaka ya kukanyaga uchawi yote, roho yako imefanya nini? Imepewa. Bwana asifiwe. Mamlaka ya kushinda nguvu zote za giza, nani amepewa? Sasa wakati huo tunaambia watu kwamba mimi niko na mamlaka, wanaanza kukuangalia kwa mwili, wanauliza hiyo mamlaka iko wapi? Hawajui ni roho ambaye ako ndani mwako ndiye amepewa kila kitu. Kwa hivyo roho ambaye ako ndani mwako amebarikiwa. Ephesians 1:3 ya tumesoma inasema, "Blessed be the name of the Lord God who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus." Tumepewa hizo baraka zote, ziko ndani ya roho yako, umepewa. Kwa hivyo tukisema nyinyi matajiri hatujakosea. Tukisema kwamba nyinyi wazima hatujakosea. Tukisema kwamba nyinyi mmefaulu hatujakosea. Tukisema kwamba mnaenda mbali hatujakosea, kwa sababu roho yako ilipewa kila kitu. Maandiko yanasema the Lord Jesus Christ has given us all things. Praise Jesus. Tumepewa kila kitu. Sema niko na kila kitu. Ninamwambia kile ambacho mimi ni tajiri, niko na kila kitu. Chenye sina ni kile sitaki. Chenye sina ni kile ambacho sitaki. Kwa miaka 5 tutakuwa tumebadilisha mawazo ya watu Shianda, Mumias, Kakamega wote. Tutakuwa naongea lugha mpya. Tutakuwa naongea lugha mpya. Kisema kwamba haustahili. Mtu yeyote aliye na imani haongozwi na kuona, bali anaongozwa na imani. Kila kitu umepewa, umepewa kila kitu. Bwana asifiwe. Sasa swali kubwa ni tunatakana tujiulize sasa, jinsi wanatumia neno download. Sasa nita download aje kutoka kwa spirit nilete kwa mwili, mwili pia ifurahie iseme kweli nimebarikiwa. Hapo sasa ndio kuna vita kutoka, kwa sababu tayari kila kitu umepewa. Kama ni mwanafunzi umepewa grade A, iko umepewa. Sasa wakati unakuja unaombewa na mtumishi wa Mungu, hata huwa hatustahili, hatuitishi kutoka mbinguni, huwa tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tuna connect, natoa kwa spirit yako naweka kwa mwili wako, nasema kweli ushuhuda ndio huu, nilikuwa natafuta kazi na nimepata. Unafikiria mimi nimekupatia? Ilitoka tu kwako, ulipewa. Bwana asifiwe. Umepewa tu ka Faith, uko na ushuhuda ngapi ya watu kupata kazi hapa tangu kuja?
Ushuhuda yote ni 126.
Ushuhuda yote ni 126, ili ya mwaka huu peke yake. Watu huwa wana testify hapa, waje nikwambie kama wewe mgeni. Mpaka huwa tunakaa tunashangaa. Huwa tunasema what? Hata watu wamepata kazi kimzaa. Hapa hapa kazi. Hiyo kazi ilitoka wapi? Ilitoka kwa spirit yako kaleta kwa mwili. Pitia tu kwa prayer. Lakini wewe ulipewa. Kwa sababu Mungu anakutakia makubwa na mema, na ndio sababu alikupatia baraka zote. Kwa hiyo wewe ni tajiri sana. Kwa hiyo wewe uko na afya sana. Bwana asifiwe. Na ndio sababu uliza mtu ambaye ni kiwete, muulize swali. Saa zingine ukiota anatembeleanga miti, muulize wakati wewe unaota huwa unatembelea hiyo miti, atakwambia huwa anatembea tu.
Roho yako haijalemaa, ni mwili imefanya nini? Imelemaa. Wewe uko sawa, roho yako haina makosa. Praise the Lord. Roho yako iko sawa. Jeremiah chapter 1 verses 10. Verses 9 and 10. Lakini tuanze na 10 alafu turudi nyuma. Ndio nionyeshe chenye nilikuwa nataka kuonyesha. Tuko karibu kumaliza sababu leo tuko na shughuli kidogo. Jeremiah chapter 1 verses 9 and 10. Lakini tuanze na 10. Tutarudi kwa 9. Sikia vile Jeremiah aliambiwa. Si, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili ufanye nini? Kung'oa na kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Hiyo ni Jeremiah, Mungu alimwambia, nimekupea, nimeweka juu ya mataifa yote. Nasema nimeweka juu ya mapepo zote, uchawi yote, kazi yako ni kung'oa. Kama mama yako alikuwa maskini, nimekuweka na wewe ufanye nini? Ng'oa. Kama walikuwa wagonjwa, wewe nimekuweka ufanye nini? Ng'oa. Sasa nimekuweka kung'oa, kuharibu na kuangamiza, alafu usikose kujenga na kufanya nini? Sasa swali ndio hili, ang'oe kwa njia gani? Aharibu kwa njia gani? Apande kwa njia gani? Kwa sababu kusema nimekuweka inamaanisha dominion. Inamaanisha nini? Dominion, utawala. Nimekuweka utawale wewe Jeremiah. Na alikuwa anamwambia akiwa mtoto mdogo, nimekuweka. Sasa anashangaa atafanya namna gani? Verse 9. Then the Lord put forth his hand, touched my mouth, and the Lord said unto me, Behold, I have put my words in your mouth. Akasema sasa, hiyo ni mstari wa 9. Akasema nimeweka maneno yangu kwa mdomo wako. Alafu ndio mstari wa 10 akasema ung'oe, uharibu, uangamize, alafu upande na ujenge. Kwa njia gani? Tumia maneno kama ameweka kwa mdomo wako. Praise the Lord. Hayo maneno yako hapa, hayo maneno yako hapa. Hii maneno ndio inajenga, hii maneno ndio inapanda, hii maneno ndio inang'oa, hii maneno ndio inaharibu. Praise the Lord. Maandiko yakasema vita vyetu si wa damu na nyama. Ndio sababu tunatumia hili neno, na Yesu alisema hili neno ni roho. Praise the Lord. Na maandiko imesema pia kwamba hili neno ni kama nyundo. Ni kama nini?
Nyundo.
Pia maandiko imesema hili neno ni moto. Hili neno pia ni upanga. Sasa utumie hili neno kama moto, kama upanga, kama nyundo, kung'oa, kuharibu. Hajasema utumie silaha zingine. Our weapons of warfare are not carnal.
Yes.
Maandiko inasema hivyo.
Yes.
Silaha zetu sio za kimwili, lakini inasema but they are mighty.
Yes.
Ni za nguvu sana. The pulling down of strongholds. Inaangusha ngome.
Yes.
Na hizo silaha sasa anasema ni nini? Neno. Neno linaweza kuangusha ngome. Naweza kuingia mahali hapa tupate watu wamerogwa hawawezi kukula, watu wamerogwa hawawezi wakapona, watu wamerogwa wanahangaika, lakini kupitia kwa neno hiyo ngome tunaweza kuiangusha.
Yes.
Are you ready?
Yes.
Kupitia kwa neno lako Mwenyezi Mungu. Wewe unastahili kutafuta silaha. Unastahili kutafuta nini?
Silaha.
Mahali popote shetani ameingia, tafuta silaha. Tafuta silaha. Akiingia na ugonjwa, tafuta silaha. Akitaka kuingia kwa biashara yako, tafuta nini?
Silaha.
Akiingia kwa tumbo yako, tafuta nini?
Silaha.
Akiingia kwa watu wakusumbua mahali pa kazi, tafuta nini?
Silaha.
Tafuta silaha. Tumia silaha ambayo Mungu alimpatia Yeremia. Sema, see, I have put my words in your mouth. Hiyo ndio utatumia. Hakuna kitu kingine utatumia. Uangushe ngome. Yale mafikra, inasema fikra, yale mafikra ambayo inasemanga shetani ako na nguvu sana. Ondoa hiyo mafikra, tumia neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumetumia hilo neno na tumelinena hapa mara nyingi sana. Na nasema kwa ajili ya wageni.
Shetani alipokutana na Yesu, kila mmoja alijiandaa na silaha yake ya kipekee.
Mm.
When you go to meet your enemy, unajua shetani ndiye alikuwa amekuja kutawala na Yesu alikuwa amekuja kama Adamu wa pili kufanya nini? Kutawala. Na Adamu wa kwanza alikuwa ameshindwa. Alikuwa ameshindwa au hakushindwa?
Shindwa.
Alishindwa. Ndio Mungu akaangalia plan B, akatafuta Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo.
Pili. Kristo.
Sasa Adamu wa kwanza akakuta wa pili Yesu Kristo akakutana na shetani. Shetani akajiandaa kwa sababu anatetea nafasi yake, anataka kutawala hapa duniani. Na Yesu akajiandaa, anataka kutawala, kuweka huyo adui chini. Praise the Lord.
Amen.
Ni silaha gani Yesu alikuja nayo ambayo ni the best ya mbingu imethibitisha?
It is written. Imeandikwa.
Alimwambia imefanya nini?
Imeandikwa.
Kama kungekuwa na njia nyingine tungekuwa tumeambiwa.
Mm.
Lakini silaha Yesu alitumia, it is imetosha.
Written.
Hiyo ni alitumia kumweza, na kwa hivyo hata sisi tutatumia hiyo hiyo. Huwa tunasema wembe ni
Ule ule.
Ndiyo shetani, nitatumia tu neno ambalo Yesu alitumia kukuweza, hilo pia ndio naenda kutumia kukuweza.
Yes. Kuweza.
Luke chapter 10 verse 19. Neno lile ambalo Yesu alitumia, nitalitumia hilo neno. Kwa hivyo unastahili kutafuta neno. Naweza kuja kanisa, kuja maombi, upokee neno ambalo litabadilisha maisha yako kwa siku moja, kwa dakika moja.
Mm. Yes. Yes.
Umesema Luke 10:19 tunaijua, ndio tunamaliza na I've given you authority over all the power of the enemy.
Enemy.
Umepewa nini?
Mamlaka.
Tazama, nimewapa nini? Mamlaka.
Mamlaka.
Si ndio utawala ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule.
Yes. Kukanyaga nyoka na nge. Adui.
Alafu
Hakuna kitakachodhuru.
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
kuna
Hakuna. Hakuna.
wacha kuweka shetani pale juu sana mpaka unaona nikimwendea anaweza kuniua pale. Amesema hivi, wala hakuna kitu kitakacho.
Hakuna. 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 Wadhuru. Na kwenye maisha, kwenye dunia,
Wakati vijana walienda kukutana na ule jamaa alikuwa anajiita kule kuhusu na Jehova Wanyonyi, walikuwa tu ni vijana wa makofi, lakini walienda wakamsomea maandiko na hakuna kitu aliwafanya. Lakini wewe ukianza kupiga hesabu kwanza, unasema hii Jehova Wanyonyi ako na shetani mkubwa sana, alafu anakuingiza, anakuuzia nini? Uoga.
Uoga.
Watu wameuziwa uoga, uoga, wanauziwa uoga. Bwana asifiwe. Niliwaambia hata mimi niliwahi kuuzia watu
Uoga.
kwa matanga ya baba yangu. Wanasema ile mwili ipitie kwa fence. Nikaenda nikatafuta kwa msichana nilifundisha, alikuwa askari hapa shule. Nikafundisha siku moja secondary school, ni polisi sasa hivi. Kaambia kuja nisaidie, ni kama watu wanalazimisha mwili ipite ipitie, lakini mimi siamini kwa hizo vitu. Akaniambia hivi, itakuja lini? Nikamwambia mimi nitakuja siku. Akaniambia tufanye hivi, nitakuja na bunduki pale ya sisi wawili, tuwauzie nini?
Kuja na bunduki. Uoga.
Uoga. Tuliwauzie uoga. Wale walikuwa wanasema hivi na waliona, hakuna mtu alisimama pale. Lakini aliniambia neno moja, tuwauzie nini? Watu wanauziwanga uoga. Shetani pia utafuta kuuzia watu uoga. Anakwambia kitu kikubwa, hauwezi ukatoka kwa hiyo laana. Hii mambo inataka maombi ya ajabu. Unakuja tunaomba hapa, anakwambia hapana, hii inataka shetani mwenyewe anakuhubiria, hii inataka kesha. Unaenda kesha, anakwambia hapana, hii inataka ufunge mwezi mzima. Unaenda hiyo mwezi mzima, anakwambia hapana, hii inataka utoe sadaka namba 12.
Sacrifice. Panda mbegu.
Anakuzungusha hivi yote, lakini silaha ni moja, ni neno lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe. Neno lake Mwenyezi Mungu limesema, tazama niwapa mamlaka.
Yes.
Mimi nataka uchukue hilo neno lake Mwenyezi Mungu uende ukanyage nyoka, nyoka, ukanyage nge.
Hey. Nyoka.
Unajua nge?
Yes.
Ukanyage nyoka. Nyoka pale, scorpion. Hiki kitu kinaitwa scorpion, kama hujawahi kukiona. Hiyo kitu ikikudunga na mshale unaweza fura mwili yote ikakuwa kama dramu ya maji. Iko na sumu kali sana. Lakini Yesu anasema Ona ina mshale ya kukudunga mguu na unafura mwili wote, lakini Yesu anasema unafanya nini? Kanyaga hiyo nyoka apite saa hii hapa saa hizi, alafu sema mama, enda ukanyage. Mama anasema hey, hey. Kanyaga. Lakini Yesu alisema fanya nini? Kanyaga. Tumia neno lake Mwenyezi Mungu ukanyage. Hata kama watu wanalewanga kwenu kuanzia asubuhi mpaka jioni, anza kukanyaga hiyo ulevi, kanyaga useme walisema nakanyaga nyoka na mimi nakanyaga ulevi kutoka kwa hii boma, nakanyaga ulevi, nakanyaga usharati, nakanyaga usharati, nakanyaga umaskini, nakanyaga umaskini, nakanyaga magonjwa. Wanasema kwamba hii ngoma hypertension, nakanyaga hiyo.